Sanaa zote sasa hivi, uwe dansa, uwe unaimba, uwe unaigiza, uwe unafanya nini, lazima usajiliwe BASATA. Sisi tunaelewana? Yaani ili ufike mbali na ili uwe official lazima usajiliwe BASATA. Sawa, utaweza kuwa na kipaji, unafanya vizuri, unafanya nini, lakini ikija kwenye hicho kigezo kama wewe umesajiliwa au kazi yako umeirasimisha, hapo ndo tunako kupiga chini. Awi hata kama kutatokea kazi au kuna tamasha au nini, mimi sasa hivi nadili na watu ambao wamejisajili BASATA. Kuna mwenge utakuja, kuna wasanii watakuwepo, na vikundi kama hivi tunatakiwa tuwe navyo, lakini mmejisajili. Ndio yale yale mtaishia kusema kwamba okay, wanatoka watu kutoka Tabora wanakuja sijui kutoka Dodoma au wapi wanakuja kutumbuiza hapa kwetu. Kwa sababu nini? Sisi wenyewe hatutaki kufuata mifumo ambayo ile tunayoelekezwa. Wengine ni vikundi vile sijui maids, uwe maids, uwe una rap mwenyewe, uwe una dance mwenyewe, as long as ni msanii unatakiwa usajiliwe. Kwa msanii ni shilingi 20,000 tu. Unatakiwa uwe na NIDA, uwe na TIN namba, TRA ni bure, na basi hivyo vitu viwili tu na shilingi 20,000. Unasajiliwa, unapata kwa mwaka mzima. Kama umejisajili kama tarehe kama leo ni mpaka mwakani tarehe inayokuja. Awi ni hayo tu, sina mengi. Lakini kitu kingine, ili uweze kufika mbali pia sasa hivi tunasema visibility. Visibility ikiwa na maana kwamba fanya kile unachoonekana, usiishie hapa sijui tuseme Toronto sijui au Tabora. Unatakiwa ufanye kitu unachokifanya kiende mbali, lakini how you brand yourself, unajibrand vipi? Wengine hata page zile sijui za Instagram, sijui hizo TikTok, sijui nini, ndio dunia iliko. Unaweza ukawa unajua sana, kumbe huku Tabora nani atakuona ndugu yangu. Kwa hiyo like kujiposti kwenye zile pages na namna kujiposti na nini na umejipresent vipi, unaweza ukapata deal, watu wanatoka Dar wanataka kuja kukuona wewe, au mtu akitoka Dar anasema namtaka dogo fulani hapa Tabora, nitafutie huyo dogo. Kumbe amemwona wapi? Labda amemwona TikTok, amemwona labda Instagram. Kwa hiyo na namna mnavyofanya kazi zenu pia mjaribu kujibrand katika hizo pages. Unaposti nini kwenye page zako? Na kitu kingine nilikuwa nataka kusema kwamba ili ufike mbali, sisi maafisa utamaduni au sanaa na michezo ofisini kule ni kwenu. Yaani wewe sawa unaweza ukachomoka wewe kama wewe, lakini fursa nyingi za vijana zinazotuijia zina sanaa na michezo utamaduni zinaanzia kwetu. Kwa unavyokaa mbali, unavyojichelewesha, ni like unajichelewesha mwenyewe. Like kama watu wengine nishaambia mjisajili, mwingine anakuambia sina NIDA. Ndugu yangu, dunia sasa hivi katafute NIDA, maana NIDA ndo kila kitu almost. Yani ukienda kila mahali unataka passport you need NIDA, unataka sijui benki unatakiwa uwe na NIDA, si unataka uform kikundi unatakiwa uwe na NIDA. Kwa hiyo ni jambo la msingi, na hamna mzazi atakuja kusimamia. Almost nyie hapa ni vijana kabisa wenye miguu yenu, hamna mzazi tena anataka kuchukua kwamba eti twende ukafuatilie NIDA, ni wewe. Na mkienda ofisi za serikali mjaribu kuvaa vizuri, vinginevyo mtaishia getini. Utasema mimi ni dance sijui yoyoyo sijui nini, mlinzi akuelewi, zile zina taratibu zake. Vaa vizuri, vaa tu kawaida, nenda ofisi uweze kuhudumiwa. Umelala mpaka basi. Na kitu kingine, ili kuendesha hizi dance club hizi zote zinatakiwa zisajiliwe. Ni kama vile mtu ambavyo anaendesha nini gym ya mazoezi, lazima asajiliwe BMT. Na sasa kikundi kama ni dance club mnatakiwa msajiliwe. Leo hivi mnachukulia poa, lakini siku atakapozima mtu hapa mna dancing ka kwanza wataambia hey, tunaomba usajili au mnafanya hizi shughuli zenu mnaziendesha vipi? Ndio wanapoanzia hapo. Serikali haifanyi kazi na maneno, inafanya kazi na papers. Mmesajiliwa wapi? Oh, afisa utamaduni anatujua. Mimi hana, yani mimi siwajui. Umeelewa? Ndio hapo sasa watu wanapoanza kutafutana. Kwa hiyo mjisajili ili muweze kutambulika na hata mnachokifanya muweze kufika mbali. Ni hayo tu. Kwa hiyo hata hizi dance club mnazoziendesha ni idea nzuri sana na ni kitu kizuri sana, lakini mnatakiwa msajiliwe ili muweze kuwa official. Mimi sina mambo mengi na hiyo dance club, sijui ni dance club eh? Dance class eh? Okay, nimeifungua rasmi. Mimi sina mambo mengi. Mimi ni utekelezaji tu. Twende sambamba hivyo. Umekwama, una swali, una nini, we nione. Na kitu kingine jamani, jifunzeni kuvolunteer. Kuvolunteer ni kufanyaje? Kujitolea. Kwa mfano, juzi kati tulikuwa tunahamasisha kuhusu madawa ya kulevya, siku ya madawa ya kulevya kanda ya Magharibi. Umeona?
Kikundi cha mabouncer kilikuja na pale wakatambulika na viongozi wakubwa wako pale. Why nyie mseme mna volunteer kwenye maeneo hayo kama ya serikali? Mseme sisi ni dance club na tunataka tu volunteer tuonyeshe kile tulichonacho. Kupitia hata ile jukwaa mtu anaweza akawapenda akasema okay, kuna vijana fulani walidance, hebu tuwaone hao. Unaweza ukadansi bure leo ila kesho akakutafuta. Au saa nyingine tunasema jamani tuna maadhimisho fulani, vijana naomba mje. Yaani mle kwenye group watu wanayaona, tunasema haya na wenyewe. Hebu just imagine watu kama wa bodaboda wameweza kuungana sasa hivi wamefika mbali. Waganga wa tiba asili tu wa jadi hao. Waganga wametushinda sisi. Hivi kwa mfano kama nani Mwenge unavyokuja, kuna nani na vibe kama wasanii? Hivi kuna watu wana vibe kama wasanii? Maana ili tujaze watu tunataka nani? Wasanii, wa kudansi, wa kuimba, watu wa ngoma, tunataka mtu wa PA. Wote huko wanatoka kwenye hili group ambalo tunasimamia, lakini cha ajabu sisi tuko nyuma. Na watu wengine wameshafika mbali, wamesajiliwa hadi manispaa kule. Like kama kuna deals kama hizo, unashangaa wanaitwa viongozi wao, yani wanaitwa kwenye hizo kamati kama za Mwenge. Kamati za Mwenge hata watu wa bodaboda nini au wasafirishaji, wanaita nini maafisa usafirishaji. Wapo, kwa nini tusiwe sisi? Hata nikiwaambia kwamba like you organize mfumo uongozi, mjisajili, sioni impact iko wapi. Yaani sijui what is changamoto ni iko wapi, au kila mtu anataka afanye achomoke yeye kama yeye, ni inakuwa ngumu, lakini mkiungana kwa namna moja au nyingine na mkashiriki matukio kama hayo. Kwa mfano juzi tulikuwa na watu wanajiita sijui chama cha mabouncer. Walipewa hadi airtime pale. Walipewa airtime na mgeni rasmi kuonyesha wao walichonacho, na walikuja wamevaa t-shirt zao. Like wao wameamua like wanataka kujitangaza, na kama kuna matukio yote tuwaalike. Why sio nyie msishiriki kwenye matukio kama haya? Kama siku ya kupambana na madawa ya kulevya duniani, hata dancers walitakiwa kwamba wanaotaka kucheza, wanao nini, na ile event ilikuwa inahusu vijana. Na niliposti sana tu kule kwenye group, hata mtu akuuliza madam hii hapa ni kitu gani, ana huo muda. Nafanya dancing club, muulize okay, hii dance class sijui. Muulize unaonekana wapi Toronto TV. Unaonekana wapi sijui. Yaani bado the way unavyojibrand, the way unavyojipresent. Kwa hiyo nani unaishia hapa hapa Tabora manispaa, ukienda sana labda Nzega, Igunga au wapi. Kwa hiyo yani ukishirikiana hata sisi unaweza una idea kitu cha kufanya, lakini ukifanya kiwe bora, hata sisi tunaweza tukakushauri ukafika mbali hivi hivi. Sisi hatuna, tunaweza tusikusaidie man, tunaweza tusaidie hela, tusaidie, ila tukakusaidia mawazo, ukatoka sehemu moja ulipo ukaenda sehemu nyingine mwenyewe ukashangaa. Kwa mfano kuna kaka fulani alikuwa anaitwa Anthony Mzalendo. Nani anamjua ile like yani alikuwa kipindi cha Tabora United sana alikuwa anahamasisha, unamjua? Nani anamjua? Tabora United kipindi alikuwepo anaingia uwanjani. Yule alikuja tu na wazo like wazo. Tukamwambia sasa ili kufanikiwa ufanye 1 2 3. Alipata deals kwenda Dodoma, kwenda wapi kupitia sisi tumekaa hapa hapa, lakini the way ile tunaomuelekeza kwamba unatakiwa ufanye nini nini. Unaweza sawa ukawa umevijua vyote au unavijua vyote, lakini kuna kitu kinaitwa technical expertise. Kuna watu walikaa darasani wakasoma, wewe una kipaji lakini mwingine ana knowledge. Kwa hiyo ukiunganisha kipaji na hiyo knowledge yako unafika mbali. Asanteni. Ni jambo zuri sana mnalolifanya, lakini niwapongeze kwa kufanya dance kama sanaa na dance kama biashara na dance kama kazi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo yani tunachukua dance kama kazi, sio kama viburudisho. Hiyo nayo ni hatua pia.
Hello, mambo vipi? Tunawakaribisha watu wote. Leo ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 2026. Leo ndo ni siku ile ambayo tulikuwa tumesema tutafungua dance yetu, dance class. Kipekee watu wameitika, tunawakaribisha watu kuja kutazama dance class yetu. Tumefungua rasmi, watu waje kutusupport vijana wa Tabora. Kama kuna ambassador, masponsored, tunawakaribisha sana. Ndio tumeanza kwa upendo wao kwetu na kwa upendo wao kwao. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana, karibuni sana.
Habari, mimi naitwa Jacqueline aka Lady Mo, ni kiongozi, katibu, pia ni mwanasanaa wa tasnia ya dansi. Leo tuko katika uzinduzi wa dansi klasi yetu hapa Tabora Breeze College, tukiwa na vijana wengi, wanasanaa wengi wanaohusiana na mambo ya dansi. Tumeamua kuorganize, tumeamua kujumuika ili kutoa kitu kikubwa zaidi na kufika mbali. Hii ni hatua ya mwanzo tu, tuna mategemeo ya kufika mbali kupitia sisi kuungana kama madansa wa mkoa wa Tabora na kushirikiana. Pia tumepata ushauri kutoka kwa afisa utamaduni kuhusu kujisajili Kutambulika kiserikali, pia kutambulika yani ndani na nje ya Tanzania kupitia kujisajili na kutambulika na kutufanya kazi zetu ziwe rahisi. Ni hayo tu.
Bwana, napenda kuwashukuru sana viongozi wote wa Tabora. Kama madam wetu amekuwa surprise sana kwetu, amekuja ametusurprise, amekuja kufanya uzinduzi wetu, kwa we are shout out sana kwake, tunamshukuru sana. Pia bwana, dance class hii ni dance ya mkoa, kwa hiyo ni dance ya vibe. Nawakaribisha sana, nawakaribisha sana. Kama kiongozi wa Wasauzi, pia napenda kuwakaribisha Wasauzi kwenye huu uzinduzi ambao ilikuwa ni wazo lao la kwanza kwamba walianzisha hii dance class, lakini pia viongozi wakaipokea vizuri. Bwana Kilidadi, viongozi wengi, kina Duli Mandevu, kiongozi wetu naye mkubwa huyo alituwakilisha vizuri. Kwa hiyo tunasema ni asante, tunawakaribisha watu. Jamani, njooni kwa wingi, karibuni sana dance class. Ni full vibe, ni full, tunatisha.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.